Mtazamaji wa WEMU Online TV, namuona shabiki wa Yanga hapa, naona ameandika Aziz Ki na Mayele. Hongera sana. Na kifuani umechora chata gani?
Nimeandika Aziz Ki.
Eh?
Ya.
Kwa jinsi unavyompenda.
Najua ni nini? Nataka niwaambieni wana Yanga au wana Simba wajue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana kabisa dadangu.
Eh?
Tuna kikosi Yanga timu kubwa. Sisi hatuangalii magoli wiki. Tunachokiangalia ni pointi moja, na ili goli tofungwa leo ndio itakuwa goli bora. CAF tuna timu bwana. Hii Simba sio timu ndugu yangu. Simba tu hii ndio Yanga.
Hiyo ndio Yanga.
Hii ndio Yanga. Ukiongelea Yanga angalia Real Madrid, Arsenal, Manchester. Sio vitimu vidogo kama Simba hivi. Ukiongelea Simba ongelea Mtibwa, Kagera. Sasa ni timu wamechama chama mchezaji ndugu yangu. Chama mchezaji mkubwa hapa Tanzania ni Aziz Ki. Hii ni dunia. Ukiongelea Aziz Ki unaongelea dunia. Hapo tunatetema tu leo hapa.
Leo pamoja na mvua mnatetema.
Naongelea shetani wa Yanga. Dada, iwe mvua, iwe jua. Hapa leo lazima uwanja ujae na tunampiga mtu kidude. Lazima hapa afe mtu.
Kwa hiyo leo mtu atakaa chini.
Lazima hivi unajua Yanga. Injinia tangu akamate hapa awe rais. Ushawahi kuona vitu vimeharibika? Injinia na akili. Ndani ya mwili wa injinia hamna moshi, yuko safi. Tuna rais kumpigia kura ni sababu wana Yanga. Injinia kateuliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Leo lazima apigwe kidude. Sasa tuangalie magoli wiki. Tunachokiangalia ni pointi. Yanga kama Yanga, tukisema tufunge magoli, kwamba Yanga tuanze kufunga magoli, ndio tukafunga magoli hata 200. Sema sisi tukishapiga goli moja, tunasema chezaji kwa pasi. Hii ndio Yanga.
Kwa hiyo leo goli moja tu.
Iwe moja iwe mbili, sisi tunaangalia pointi. Huyu Mwarabu aenda akasome vitabu akatibu watu, akasoma alibadili watu. Mpira sio kazi yake. Achie Waafrika wakina Aziz Ki, wakina Mayele, wakina sisi mabingwa wa nchi.
Eh?
Tumechukua kikombe kiko hapo Jangwani, kikubwa.
Ehe.
Simba na hasira hasira. Yaani Simba mpaka hajachukua ubingwa, mpaka huyo mtoto wa Jimanara aliozaliwa wote mvi miaka 70 ndio Simba atachukua ubingwa. Yaani Simba hatakiwi. Kwanza naomba Mungu Simba ishuke daraja, isiwepo kabisa.
Sasa jana na magoli yake 7 yale.
Magoli 7 wapi? Magoli 7 wapi? Sisi tukiangalia pointi. Mimi nakwambia hivi dada, ukiona Yanga haijafunga magoli 7, tumependa sisi.
Eh?
Tukiamua Yanga kwamba tucheze mpira, tunaweza tukapiga hata magoli 30. Ila kocha shawaambia mkipiga goli moja msijisumbue. Piga piga mpira hilo uishi.
Na ndio maana huko hapa pamoja na mvua.
Mvua inatunyeshea na Yanga. La leo. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe anaipenda Yanga. Wanaongelea nini?
Ndio maana akaamua kuachilia mvua.
Hii ndio Yanga. Narudieni kingine. Watu wana mawazo, sio mpaka ukiwa una mawazo kanywe bia bana eti sinduma. Kanunue simu ya tati tia bando. Angalie Mayele nayo yafanya. Hii ndio Yanga, Yanga ndo sisi. Unatuona? Unaona? Nini?
Misuli.
Tumejaa, tunakula vizuri wakina Konde Boy, wakina Shilole. Hao wote tunatetetema tu. Unaona nini? Hii ndio Yanga. Naongea kama Baba Rabi atao shetani la Yanga.
Eh?
Yanga ndo sisi mabingwa wa nchi. Na tunachukua ubingwa tena mpaka miaka 4 tena ipite.
Asante.
Simba hamna lolote. Simba nyinyi? Kasajili upya. Kasajili upya. Una kikosi. Una chochote. Yani wewe. Tunachinja mpaka kwenye ligi. Nimemaliza.